Maisha ya ughaibuni tukiwa na Dr. YC, kwa wengine ambao tunamjua kwa jina la Dr.
Dr.
YC au Doctor.
YC. Kama doctor ya kama kawaida, bado tupo katika kilinge cha uganga.
Yeah. Bado tunaendelea stori za uganga pia ili wapate watu kuelimika na mpate kujifunza pia.
Kweli kabisa, kwani asilimia 99.9 waganga sio wa kweli. Wachache sana ambao sio kama nasema waganga wote, jamani, msiniroge wale wataalamu, lakini asilimia 99.9 waganga sio wa kweli.
Sasa mbona unaogopa sasa?
Nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuja, lakini yule jamaa waga na huwa namuona kuna sehemu fulani, kuna baa, huwa nikipita pale namuona yuko counter pale anafanya fanya biashara zake za kuuza bia hapa. Sasa siku moja niko Kilingeni, aka simu ikaita kwanza, nikapokea. Okay, are you doctor? Akambia, yes, I'm the one. I want to see you. Akambia, no problem, you are free to come and see me. What time? Akambia, right now you can come, even now, just now. You, kwa sababu nataka hela. Kwa hiyo simwambie uje kesho wala uje kesho kutwa. Akambia wewe njoo sasa hivi na mimi niko ofisini. Walivyokuja kugonga tu tap, nikamkumbuka huyu pale ninapopita pale nakuwa namuona huyu jamaa. Huyu jamaa ana baa sehemu fulani. Kwa hiyo ngoja nimsikize kwanza anasemaje. Kampa sehemu ya kukaa, atulia. Nikamwambia, unasemaje ndugu yangu? Bwana, mimi na matatizo. Matatizo makubwa sana. Nikamwambia najua matatizo yako, biashara zako hazikuendei vizuri wewe siku hizi. Akasema tawile. Tawile dokta, hapo hapo biashara zangu, lakini kabla hapo biashara zilikuwa zinakwenda vizuri, lakini sasa hivi biashara haziendi vizuri. Nikamwambia sasa sikiliza. Utakachofanya hapa, kitu cha kwanza kuangalia what's the source of the problem. Nini tatizo la biashara yako kuto kwenda vizuri. Unaona hapa tutakachokifanya sasa hivi ni kuangalia nini tatizo. Ngoja tuangalie, je, eneo lako la biashara. Eneo lako la biashara liko salama? Kwa hiyo nikachukua karatasi yangu pale najifanya kama napiga piga ramli.
Darubini yani.
Piga darubini, yani pale tunafanya check up.
Yeah.
Angalia angalia pale, angalia angalia, tuna scan pale kitu gani kama da.
CT scan hiyo.
Bwana. Hapa kwako bwana kuna pembe iko hapa. Pembe ya kichawi imefukiwa. Na hiyo pembe inabidi sisi tukaitoe. Ili tukitoa tuweke vitu vyetu sisi ambavyo mtu akitaka kuja kuweka tena vitu vyake visiweze kuingia.
Huyu.
Kwa hapo kuna kazi ya kutoa ule mtego uliowekwa pale, alafu kuna kazi ya kuzindika, alafu kuna kazi nyingine ya mvuto.
Afu kaza kuzindika.
Kwa hiyo kuna kazi tatu kwa pamoja, na hizo kila kazi zina hela yake.
Tatu.
Unaona bwana. Kwa hiyo sasa ikabidi nimpe muda kidogo na mimi nifanye matayarisho yangu ya track yangu ya kuja kutafutia, unaona ni sensor ile ya kwa ajili ya kutafuta vile vitu viko wapi. Nikamwambia wewe nenda, njoo tena jioni. Kweli akaondoka, na mimi nikapata muda wa kutayarisha potassium na glycerin. Kama nilivyokuambia, potassium ni chemical ile pale. Lakini ile chemical ukichanganya na glycerin au ukichanganya na mafuta ya breki, ile pale inatoa mlipuko.
Kuna mmoja sijamjua vizuri kwenye YouTube, alicomment asema bwana huyu jamaa ni doctor bwana.
Unaona?
Yaani hivyo makemiko anayotaja hayo kwa mtu mwingine huwezi kuyataja. Na mlipuko jamaa kweli huyu jamaa ni kichwa.
Kabisa kabisa. Ni potassium.
Aha.
Sasa unachofanya unatengeneza ilizi 4, 5, inategemea na wewe mwenyewe unataka kufanya vipi pale. Lakini mimi nilitengeneza pale ilizi 5. Katika ilizi 5 ni ilizi moja tu ambayo nimeweka chemical ndani. Ambayo nimeweka potassium, na upande mwingine nina kibuyu changu ambacho nimekikata nusu. Ndani ndo kuna glycerin. Lakini ile glycerin nimetia na vitunguu saumu, nimetia na abdalasini ili kupoteza ile harufu ya glycerin. Nilipokuwa tayari nikamwambia sasa twende, sio sasa hivi itabidi twende, maana hatuwezi kufanya kazi za uganga za kutoa vitu wakati wa mchana. Tutafanya wakati wa giza kama usiku ulipoingia hivi, ili watu wasione nini tunachokifanya pale. Nikakubaliana na mteja wangu hapo. Ilipofika usiku kwenye saa 5, 5:30 hivi, kisha funga baa yake akanifuata. Mimi nikamchukua mwanangu kama kawaida.
Pale katika nyumba yake kwamba sasa bwana tunaanza kutafuta hiki kitu kikwa. Hapo nimeshavalia masuala yangu ya kiganga. Yaani nikiwa katika masuala ya kiganga nishavalia vile vitu, naweza kusema kweli huyu jamaa sasa hivi katoka kuzimu. Maana kitambaa chekundu kichwani, kitambaa cheupe hapa, kitambaa cheusi hapa, manyanga, kia wa ng'ombe niko nao pale na manyanga niko nao pale.
Vibuyu vinaning'inia, irizi ndo kama zote zinazunguka kama mkanda yani.
Yaani vibuyu, yani kama kawaida yani mishanga ya ajabu ajabu, mishanga mikonda hivi, mishanga mikonda hivi, mishanga mikonda hapa, yani ni mganga kamili aliyekamilika na anayefanya kitu ambacho anakijua. Kapale sasa mimi naanza kuzunguka ile nyumba. Naanza kuzunguka ile nyumba huku nikiimba. Mtoto nimeua mwenyewe, naipa kinyama kidogo dogo, mtoto nimeua mwenyewe. Cha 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 cha. Mtoto akilia mlete, maipe mtoto akilia mlete. Mzee naona ananitolea macho, nikaona ya umeingia katika 18. Sasa wakati huo ninachukua ile irizi moja moja, nakuwa na ambayo ina potassium. Ha? Najua ni ipi na ninajua wapi mimi nitatupia ili kwenda kutupia vitu vyangu pale. Kwa hiyo ninachofanya pale ni nachova ile irizi ambazo zile zingine jua zina michanga tu, ambayo ina potassium ni moja tu. Kwa hiyo nachukua nachovya, pita pembe ya kwanza natupa. Hailipuki kitu, naendelea hapo. Kona ya pili kitu. Kona ya tatu hailipuki kitu. Kona ya nne akijaripuka kitu, nikaenda sasa mlangoni. Kuna mlango kwa nyuma kwamba wanaingilia yeye mwenyewe kuja counter, ambao uko kwa nyuma, kwenda pale kuchovya kutupa, baada ya dakika mbili kitu kimelipuka pale, nikamwambia mambo yote
Yako hapa.
yako hapa. Kwa hapa inabidi sasa tuchimbe. Unaona, hapa inabidi tuchimbe, tutaona hivi vitu. Kwa hiyo nikachukua vifaa vyangu vya kuchimba, panga, kisu, nini, nikaanza chimba chimba na chimba na chimba na chimba na chimba na chimba na chimba. Kumbuka nishavaa mavazi yangu ya kiuganga, mashuka nishajivaa mpaka hivi, lakini katika ile shuka mkono huu wangu wa kushoto ndio kuna kile kipembe kidogo, nimekifunga na raba bendi hapa, unaona, kiasi kwamba simruhusu mtu kile akione katika kufanya kazi zangu kama hiyo.
Umekiweka.
Kwa hiyo nimechimba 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 nimechimba, wakati niko bize kutoa michanga, niko bize kutoa michanga, niko bize kutoa michanga, ile shimo na chimba linakuwa refu kama hapa.
Unatia na maji.
Tia maji, chimba chimba na chimba kwa chini chini kwa chini. Sasa ndio nakitoa sasa ile pembe yangu ambayo tayari mwenyewe nishaipanga kwa ndani, shati ya damu mle ndani, na kuoga na napenda kuchukua maini na gonga gonga yale maini, vunja vunja yale maini, vunja vunja, nachukua na kitambaa cheupe au pamba natia, alafu nachukua na nailoni juu kidogo nafunga ili visi nani visiweze kudondoka. Kwa hiyo ninachokifanya napochimba, nakuwa nachimba kitu kama mwanandani. Sijui nikisema mwanandani mnanielewa vizuri. Yaani hapa nakuwa na maana unapokwenda chini unachimba tena kwa ndani upande wa kushoto au kulia. Kiasi kwamba kile kitu kinaweza kikaingia na ukasiliba vizuri, na mtu akichungulia hivi katika ile shimo hawezi kuona kitu chochote kile. Kwa hiyo nimechimba, nilivyochimba, nilivyomaliza vitu vyangu, nimeshaviweka vitu vyangu tayari pale. Nikamwita sasa baba mwenye nani? Mwenye ile baa, hebu njoo. Unakiona huko kitu kilichokuwa hapo ndani? Yule jamaa kila akiangalia haoni kitu. Na kweli huwezi kuona, mtu yote huwezi kuona kwa sababu nimekichimbia kwa ndani. Ili kukitoa mpaka uingize mkono ndani na ujue kama huyu mtu uliyechimba.
Mkono.
Jamaa kila akitafuta ndani. Kila kinaambia kitoe iko hapa, mbona ukitoi? Usikioni. Ukioni kweli? Ukiona kwamba chukua maji sasa. Nawa. Kamnawisha maji, nawisha maji, nawisha maji. Kaona sasa naingia mimi mwenyewe. Kuingia tu nipekecha mikono yangu, pekecha mikono yangu, pekecha kuna imba hapo. Pekecha pekecha pekecha, nikazama upande ule kwenye kipembe. Nikaja nikatoa, nikamwambia mambo yetu tunatoa ndo haya. Hili ndo tatizo ambalo lilikuwa linakufanya wewe wateja wasijae katika baa yako. Alete nani toilet paper, lete toilet paper. Tukatoa ile uchafu kwa upande kwa inaonekana ni damu kwa sababu ile vipande vya maini. Nikamwambia umeona sasa? Hii hapa inachukua we kila unapoingia na kutoka. Spirituality unakuwa unaacha vitone vya damu ndivyo vinaingia hapa, na hivi ndio vinafanya nini wewe wakuone kama wakupe kitu kinaitwa bad luck, bahati mbaya, wewe na nuksi. Kwa hata mtu akipita anajisikia kuja, lakini akisha kuangalia tu kwa sababu ya hizi dawa nani jinsi walivyokuwekea hapa, wanakuona wewe hawataki kuja kununua biashara yoyote. Kwa hiyo hapa ni kitu cha kwanza tulichokitoa ambacho kwa kinafanya wewe. Sasa hapo kitu cha pili inabidi sisi tukufanyie nini? Zindiko. Ili nini? Katika ile zindiko unaona bwana, wasiwezi kukuataki tena.
Huyu mtu akitaka kuja kufanya mashambulio yamrudie yeye. Kwa hiyo tukachukua hela mara ya kwanza kwa ajili ya kutoa ile nani? Chukua kama ilikuwa randi 5,000. Randi 5,000. Kaambia na vile vile kuweka mzigo nani na nyewe sisi inabidi 5,000. Siku hiyo sasa tukawa tumerudi nyumbani tumemaliza kazi ya kwanza.
Ya kwanza hiyo. Kwa randi 10,000 hiyo.
Randi kwanza tumechukua 5,000 kwa ajili ya kutoa tule pale. Bado sasa kuweka zindiko, zile zindiko inabidi sasa nikamwambia aje tena siku ya pili, akaja yule jamaa.
Zindiko.
Kuja siku ya pili kabisa, bwana hapa tutahitaji mbuzi. Katika mwili wa mbuzi kuna vitu ambavyo inabidi tukafukie pale. Kichwa cha mbuzi itabidi tu kizike pale. Kichwa cha mbuzi pale ndio itakuwa kama mlinzi wako. Yote ambaye anataka kufanya vitu vibaya, mtu baya yote utamrudia. Yule mzee anakuambia hana matatizo bwana, yani nimekukubali kwa sababu kile kitu jinsi ulivyonitolea pale, na mimi kweli kila nikipita pale nikifika pale najisikia natetemeka. Ukaona hiyo akili yako tu mwenyewe unajisikia unatetemeka, lakini ndio hivyo. Kwa sababu kisha kuwa katika believing. Unaona bwana. Kweli akatuletea mbuzi pale. Tuletea mbuzi wanangu, kaambia kama kawaida leo tunakula mbuzi. Kwa hiyo mambo nyama choma, mpango mzima msio na wasiwasi. Kwa sababu kazi ya uganga unajua huwezi kufanya peke yako. Lazima muwe wawili, watatu. Na watu wote kidogo mna experience. Unaona, na kweli lazima uwe una sema nikwambie vipi kwa Kiswahili kizuri. Yaani unalivalia njuga kitu una sio unakuwa ile mama una act kweli kweli kama wewe ni mganga. Lakini moyoni wako mwenyewe unajua nini unachokifanya.
Sio mganga. Unachokifanya.
Kweli kapita siku ya kwanza, ya pili akatuletea mbuzi. Chinja mbuzi pale na vitu nikachukua kichwa, nikachukua na mkia ule mbuzi. Jua kazi yote tunafanya usiku. Usiku wa manane anakuja na gari yake pale. Chukua na gari lake na wanangu wawili watatu. Haya wanangu, chimbeni shimo hapa. Chimba, tumechimba, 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 tumechimba. Kwa tukakiweka kile kichwa vizuri, tukaweka na mizizi katika mdomo wa mbuzi yule pale, kama ni aina fulani za dawa protection, weka mikuki, weka sindano, wembe bwana, mtu atakuja atafurahi yeye mwenyewe. Hivi vitu vyote vitakwenda kumrudia na vitamkatakata sana. Tukafikia pale vizuri. Tukachukua tena 5,000 nyingine.
Nyingine
Unaona, sema kuna kitu kingine nikawa nimemshauri sasa, kama umeona hii baa yako. Hii baa yako hapo umekaa katika kona nzuri. Sema kuna vitu ambavyo vimekosekana. Hebu jaribu kuwachomea kidogo na nyama, kwa sababu wewe huna hata nyama. Wawekee kidogo nyama, tutakuwekea dawa hapa, tutakuwekea dawa hapa. Sasa ile yote ilikuwa katika kufanya nini customer akija pale. Wengine watafuta nyama, wakija pamoja wengine watafuta bia. Kwa hiyo wateja wataongezeka.
atakuja.
Na kwa kana nisikiza, kwa sababu lazima umsikize mganga ili mambo yako yawe fresh.
Fresh.
Kabla utafuta kijana katafuta kama majukwaa wanaotengenezea ya mishikaki.
Ya kuchoma yale.
Sasa kule unajua kuna nani wanaita nini wanaita bolos. Zinaitwa bolos, ni nyama ambazo ziko katika utumbo, katika fomu za utumbo, kwa hiyo zinakatwa katwa zile pale. Wanachoma zile pale zile, umeona bwana. Na kweli kule watu wanakuwa wanazipenda sana. Wanazipenda sana watu. Kama kwenye bia ndio wanapenda kwenye hizo hapo hizo. Kwa hiyo nikampa ile kazi. Na ilikuwa nakimbilia mwisho wa mwezi. Unaona bwana, kweli mwisho wa mwezi ulipofika pale ikawa watu wanakuja, mwenyewe akaja, dada doctor, bwana sasa hivi nimefurahi. Kidogo kuna tofauti. Watu wanakuja na biashara inakwenda.
Inaenda
Unaona, nikamwambia hivyo ndio inapokuwa tatizo leo. Nyinyi hamuamini nini? Hamuamini mambo ya tradition. Kile mambo ya tradition yapo, uchawi upo, majini yapo, mashetani yapo, mambo ya kuzimu yapo. Sasa umefanya kama sasa hivi biashara yako itakwenda vizuri sana, wewe usiwe na wasiwasi.
vizuri
Na kweli Mungu jalie yule jamaa biashara ikawa inakwenda. Biashara inakwenda vizuri, biashara inakwenda vizuri. Huyo nikawa nimemalizana naye.
naye
Na tukaenda kama wiki hivi akaniletea mteja mwingine, bwana na ndugu yangu. Yaani ndugu yangu kaja pale usema sasa bwana vipi siku hizi mbona biashara yako ina boosting, ina boom mwenyewe ita kuboom. Mbona siku hizi ina boom vipi umefanya nini siku hizi? Akamwambia mimi na mtu wangu. Huyu mtu wangu kiboko nitakupeleka kwa huyo mtu wangu huyo. Unaona bwana, huyu mtu wangu anaweza, ndiye aliyonifanyia mimi. Napata kichwa kingine hapo ndugu yangu.
kutokana na yeye jamaa
Kutokana na yule jamaa, sio bwana. Ikaja kweli kichwa kingine. Tatizo nini bwana, mimi na duka. Kile duka langu siku hizi watu hawaji wengi. Sielewi tatizo kitu gani. Nikaambia kwa kawaida inabidi tuangalie nini tatizo. Inabidi uje katika tempa. Kweli akamleta mpaka kwenye tempa, akamwekea mkeka pale, kaa kwenye tempa, nikachukua bambo wangu wa kupiga ramli. Piga Piga ramli pale, piga ramli, piga ramli, piga ramli, kadondokea pale pale, bwana wewe, pale kuna tatizo. Pale bwana kuna tatizo kubwa. Pale kuna kitu kimetupwa. Kile kitu kilichotupwa pale, yani wewe ukikaa counter wewe unajiona kama wewe, lakini pale watu wakipita wanakuona wewe kama kioja fulani, yani unatisha. Umeona bwana? Kwa pale mtu anaweza kaja mpaka pale dukani akaangalia, afu asinunue kitu chochote akaondoka, kwa sababu unakuwa umebadilika. Yule jamaa akaniangalia, ah, kweli, kwa sababu mimi naona mtu anakuja kama anataka kununua kitu, lakini kiwa anashuka anaondoka.
Mbadilie
Kaambia basi ndio hivyo hivyo, inabidi pale sisi tuje tuvitoe vile vitu ambavyo vimewekwa pale vinakuchenjisha wewe, unaonekana katika muonekano mwingine.
mwingine
Unaona, na ukiendelea hivyo watu watakuwa hawaji kabisa pale. Nikawa nimemtia naye mapepe. Sasa lini? Nikamwambia ngoja, nataka kwanza unipeleke katika, kwa sababu nilikuwa sijui yeye duka lake liko wapi.
yuko wapi?
Unaona bwana, nipeleke kwanza dukani kwako nikaangalie, nataka nichukue mchanga kidogo katika kila kona. Kanipeleka naye usiku, nikachukua mchanga katika kila kona, nikachukua mchanga, nikachukua mchanga, tukarudi. Lakini lengo lilikuwa ni kuiona lile eneo ili na mimi nikafiche vitu vyangu pale, unaona bwana.
Eneo, vitu vyao. Kumbe huwa mnaficha vitu kabla ya kwenda kwa mteja.
Yani hiyo sana.
Kwa hiyo akishakuonesha
Kama hujatumia njia hiyo, unaweza ukatumia njia ya kwenda kuficha kitu.
ah,
Umeona bwana, kuna njia ya kuficha katika mikono yako wewe mwenyewe, kuna njia ya kwenda kukificha wewe physically kabla ya siku ya kwenda kukitoa.
moja kwa moja kwenye tukio.
Unaona bwana.
Aha.
Kwa hiyo nikaenda nikapaona pale, nikaona hapa nipaona hapa cha kufanya sasa hivi hapa tunakwenda na mapigo ya yai.
Mm.
Yai wewe unalikata vizuri, unalifungua, unatia sasa nywele, tia sindano, tia kucha, tia vikorokoro vingine, alafu unarudisha na mshumaa. Inakuwa linafunga vizuri tukitumia mshumaa. Funga vizuri, funga vizuri, funga vizuri. Unatia kwenye kitambaa, tia na damu damu ndani, unafunga, unafukia chini. Kwa hiyo pale nikawa nimemwekea, kwa tumekwenda pale usiku na mwanangu, tukawa tumechimba kwenye kona hii na kwenye kona nyingine ya lile duka. Unaona usiku tumekwenda kufanya mambo ya faster faster, pa, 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 na mwanangu, tuka fresh, tukaenda upande huu, tukachimbia fresh, tukatambaa zetu. Akaja akanipigia tena simu. Dokta, unasemaje bwana? Naomba unifanyie na mimi kazi yangu. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Kazi yako tutaifanya. Je, una nafasi leo? Leo mimi nafasi ninayo. Nikamwambia haya basi, kishafungua duka njoo utufuate, kwa sababu si hatujui ni eneo lenyewe liko wapi.
Uchukue
Unaona, ikabidi wewe twende mpaka usiku, tumekwenda ile njia. Sisi hatukuiweka kichwani kusema tuje kule, lazima tukuje utufuate hapa kwa sababu tuna mikoba yetu na vitu vya kubeba.
ya kubeba,
Kweli jamaa akaja kama hatujui kama siku tushapaona kila kitu.
mnajifanya kama mjui ile eneo yani. Kumbe mshalienda mshali.
Nikaenda katika gari, vipi hivi ni huko eh? Sio huko bwana, umeshasahau. This side. Ambia okay, twende. Kwenda mpaka pale, fika pale kazi vile vile. Vua nguo zetu za kawaida, unavaa nguo za kazi. Piga vitambaa vyekundu, piga manyanga, piga kila kitu. Yaani yone nimemshikana mwanangu, tunakwenda kama chura vile, ameshikana mgongoni, zangu uko mbele, mimi niko nyuma, tualizunguka jengo.
Mm. Mm.
Yaani ile za kichauchau za kuanga zile pale. Na huku na mambo yangu kama kawaida ya kurusha. Rusha hapa kwa jaka, rusha pale ukija haka kitu, rusha pale potassium haijaka, rusha pale potassium haijaka. Kuja kurusha katika kona hii ambayo nimeweka kitu pale pale, najua hapa ndo nimeweka mambo yangu. Kurusha kweli kitu kimelipuka pale. Jamaa hata ukimbia kabla usikimbie. Hapa ndo kuna mambo hapa. Hapa ndo kuna mambo kona hii. Kaenda tena katika kona nyingine kurusha nawe kakubali. Nikamwambia na hapa. Hapa ndo kuna tatizo na hapa kuna tatizo. Kwa hiyo nikachora pale wako, nikachukua unga, kwa nimezungushia zungushia, sorry. Sorry. Chukua unga tukazungushia unga pale. Tukaanza chimba, chimba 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 chimba. Ninajua nimeweka wapi, lakini ninachimba kidogo pembeni yake.
Mm.
Unaona bwana, chimba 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 kama kawaida bwana. Unaona nini ndugu yangu? Ah, sio ni kitu. Unaona nini? Ah bwana, sio ni kitu. Nikamwambia chukua maji nawa. Wewe kachukua maji kanawa. Na mimi nikachukua maji nikanawa. Endelea kuchimba, endelea kuchimba, endelea kuchimba, endelea kuchimba. Hapa na kisha nanyona mikono yote ninapofanya kazi zote.